Wewe umejisikiaje mara baada ya kuikamata jezi ya Mukwala, na ukikamata unasikia utofauti wa material hiyo uliovaa na hii ya Mukwala?
Ndio. Yaani ni tofauti sana, ni tofauti. Ni furaha iliyoje. Unajua kwanza sasa hivi nilikuwa naangalia kidogo video zake, nikawa nasema kwamba hivi kweli goli alilofunga Mukwala kwa jezi pendo jezi ambayo na mimi mpaka sasa hivi siamini vile yani. Yaani mpaka sasa hivi siamini.
Hauamini kumbe.
Lakini yote kwa yote nasema hii jezi bwana nitaitunza hata miaka 30 ijayo itakuwepo. Inshallah tutongo pia atakuja kuiona.
Yaani hii ni kumbukumbu.
Hii ni kumbukumbu iliyoje kwa mara ya kwanza toka nazaliwa mimi mnyama hajawahi kufika nusu finali. Leo hii nimezaliwa na nimeishi na nimefika leo siku ya leo mnyama na nusu finali. Na jezi ambayo nimepeka mnyama nusu finali nayo mimi. Kwa nini siitunze?
Bana, Generation Z imeiona nusu fainali, na wewe umekuwa miongoni.
Ndio.
Toka umeanza kuifuatilia Simba Sports ni miaka mingapi na sasa hivi umri wako umekaaje?
Ndio miongoni mwa mashahidi. Ya sasa hivi nina miaka 22.
22.
22. Nimeanza kuifuatilia Simba mwaka 2010 na ilikuwa ni 2012.
Okay.
Nilikuwa na miaka 10.
Miaka 10.
Nikaanza kufuatilia Simba.
Ina maana sasa hivi miaka 12 ya kuifuatilia Simba Sports.
Ya miaka 12 kufuatilia Simba na katika miaka 12 yote ile pale Simba haikufika nusu finali ila mwaka huu. Sio tu mwaka huu, siku ya leo, sio tu siku hii, siku ambayo hata mimi nimepata hii jezi ambayo sio tu jezi hii, jezi ambayo imetupeleka penalti. Sio tu penalti, tumeenda nusu finali na inshallah tutachukua ubingwa wa Afrika. Amina.
Bana umezipangilia kama vile unaimba ushauri, sio ushairi.
Wanasema tumenyoka, hatuna mabamba.
Uko vizuri.
Wanasema tumenyoka sana.
Mpaka na mimi nachapia nasema ushauri kama kumbe ni ushairi.
Ubaya ubwela.
Ubao ubwela, kwa umeniingia.
Ubaya mno. Ubaya mno.
Bana, ilikuwa ni safari ambayo ukisikiliza wachambuzi kila mmoja alikuwa na la kwake. Hisia za mashabiki na zenyewe zilikuwa zinaona tofauti. Kuna wale walikuwa na matumaini na kuna wale ambao walikuwa hawayaoni matumaini. Wewe kwako ilikuwa imekaaje?
Ndio. Mimi binafsi matumaini niliyaona. Kwa Simba naifahamu mimi. Kwa miaka 12 ambayo Simba nimeifuatilia, matumaini niliyaona. Na niamini tutapata goli 3, lakini mwenyewe shangaa zimekuja kupata goli 2.
Kwamba Simba inavuka.
Lakini yote kwa yote mimi niliamini kwamba mpira kule kuna dunda, ila huwezi kudunda kwa Mkapa. Unaweza kudunda kwa Simba, unajua Simba anachobeba Simba, ukiacha kwamba Simba ina ubora, lakini Simba kuna kitu ndio morali.
Morali.
Morali ilikuwa sio tu kwa wachezaji, mashabiki, viongozi na kila mwana Simba ilikuwa ni kubwa sana. Kiasi kwamba hata kama timu isingekuwa vizuri, lakini ile morali tayari morali ya kwamba tunakupambana kwa hiyo kwa ajili ya timu yetu, kwa hiyo wana Simba ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa kufa kupona Simba angeshinda. Hata ingekuwaje Simba angeshinda. Na Mungu ni mwema na Simba tusipo na hiana. Watumishi walikuwa pale, Sheikh alikuwepo, Mtume alikuwepo, viongozi wa mawaziri walikuwepo, na naamini hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan azima kwa tazama hii mechi.
Kuwepo. Alikuwa anatazama.
Na mimi na wanasema kuta liko sako kwa bako.
Bana, uthamani wa goli ulipanda.
Ndio.
Magoli yaliyopatikana ni mawili ndani ya dakika 90, na maana thamani ya milioni 20 katika mchezo wa leo.
20. Ndio.
Kwenu wana Simba inawapa mzigo wowote wa kuona kuna deni la kulipa kuanzia hapa kwenda nusu fainali? Sasa tunazungumzia kwenu ninyi mashabiki, mnauona kuna mzigo wa kulipa kutoka hapa kwenda hatua ya kuvuka nusu fainali? Sasa
Kusema kweli, deni sio tu ni dogo. Deni ni kubwa sana ambao wana Simba walikuwa tulilipe. Wana Simba tunapaswa kulipa deni kwa kujitoa. Hizi hela ambazo zinatoka hizi ni hela za Tanzania ambazo zinatoka kwa ajili ya Simba. Kwa ni motisha kwa wachezaji, lakini at the same time kama ni motisha kwa wachezaji, sisi kama wana Simba mashabiki pia tunakuwa motivated. Sio kama kwa hatuipokei hela sisi kama mashabiki, lakini sisi tunaipokea ile hela kwa kushabikia kwa nguvu zote. Na tunaamini hata nusu finali tutashabikia kwa hali na mali. Na leo kama umeona, leo uwanja umejaa, mzunguko umejaa yote. Naamini kuna sehemu ambazo zinafanya kujengwa sehemu marekebisho na nini. Naamini mpaka nusu finali zitakuwa zipo tayari. Kwa matukio tutajaza uwanja tena full mzuka kama kawaida.
tukumbushe, umesema unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Mackenzie.
Nicolaus Makenza.
Nicholas Makenza. Makenza ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza udaktari Muhimbili.
Kwanza. Bana, huyu ni daktari wa baadaye uwanja wa Benjamin Mkapa, ni mwanalunyasi, miaka yake 12 ya kushangilia mnyama, na leo amekamata jezi ya Steven Desse Mukwala kwa mara ya kwanza anaishuhudia Simba ikitinga hatua ya nusu fainali. Asalamu alaikum. Mimi nimtakie kila raheli.
Nendeni mkamtengenezea suti ya bilioni 10 ataivaa kwenye fainali. Sio ile niliyoiona pale, suti ya bilioni 10. Alafu wale wanaopokea wageni tuwaambie sasa hizi hao jamaa walali Dar es Salaam Wanaoelekeza kuruka geti la uani.
Kuna watu wanapokea wageni.
Wewe mgeni anajuaje kuna geti la uani?
Ni wakina nani waliomiambia hivi?
Si hao waliokimbia geto nyuma mwiko. Sawa, wamewaelekeza. Sisi tunapita geti hili tunapata matokeo. Sasa wamepitia uani, tumeingia kwenye pitch wamelala, tunaenda kwenye penalti tumewaondoa. Tunawaambia sasa kama mliomba mshirikiano nao, haya wapelekeni kwenye basi lenu, wapelekeni Terminal 3, wakalale kwenye ndege. Wakiamka tu wako Misri. Yaani wakiamka tu kwenye ndege wako Misri. Leo walali brother.
Sisi unavyotuona hapa saizi, mimi nikwambia silewi, ila leo nina soda langu lile kubwa kubwa la 5000. Mimi leo nalala baa leo.
Mna furaha sana.
Leo mimi nalala baa. Mimi silewi, ila mimi nalala baa unga pointi 3.
Ungo wa pointi 3 Simba yetu. Hii ndio Simba yetu. Mzee wa ungo mimi nilisema, kuna watu niliwaambia Mpanzu lazima ingie kambani na Steven Mukwala striker refu kuliko goli lazima ingie wapi? Kambani, na kaingia kambani. Mimi kama rais wa Kilindi sijawahi kuahidi kitu kikatokea labda nikasema nimekosea. Ushanielewa? Mimi mzee wa ungo nataka niwapongeze kwanza mashabiki wote wa Simba. Wamesapoti kuwa mchezaji wa 12 katika uwanja. Tuliwatia kijasho jasho na Waarabu mpaka wakanini wakavurugwa. Mimi nataka niseme kitu kingine. Nani Mnandi Jeyala kaongea mengi kuliko Simba, lakini mimi ninachotaka kusema ukweli, mimi nafurahi. Cha kwanza toka nizaliwe sikuwahi kuiona Simba ikiingia nusu, leo naona ikiingia nusu ni furaha.
Ni miaka mingapi hivi sasa?
Kuna miaka zaidi ya 20 na kitu, zaidi miaka 30, sio 20 na kitu, miaka 30. Manake Simba kufika quarter final nini?
Mwaka 93.
93 mimi sijazaliwa.
93 kucheza finali. Kwa hiyo binafsi na nusu finali 93.
Umeelewa?
Ya klabu bingwa 74.
Mimi nimezaliwa 97, 93 na 97 ni mbali.
Na leo hiyo.
Maana yake hata mimi tumboni nilikuwa sipo. Umeelewa? Mimi ninachotaka kuwapongeza ni viongozi. Cha kwanza mashabiki wote tuko hapa tuwapigie makofi viongozi. Wamesema tunavuka na tumevuka kweli. Makofi. Makofi kwanza, makofi. Na kingine, huyu Ahmed Ally watu wamesema tumwekee nini? Tumwekee sanamu, lakini sanamu bado haitoshi. Ile nafasi aliyowekewa yule mimi naona bado ndogo. Naomba Mheshimiwa Rais amwangalie kwa jicho la pili. Yule awe balozi wa nchi nzima, kwa sababu ndio semaji wa kwanza aliyojaza. Yule ndio balozi wa nchi nzima kutangaza kuhusu michezo. Kwanza unajua kuongea, najua kuhamasisha. Uwanja tumejaza, tujajaza uwanja. Na semaji yule hapo. Kaongea nao kwanza semaji. Semaji yule hapo kwanza. Hiyo semaji.
Wao kigoli kimoja walishindwa kutafuta, leo chuma mbili zile. Na washukuru wametia mkono humu ndani. Goli la Ubazi wa Kulu wamelifunga. Lakini mwisho wa siku goli mbili zimepatikana ndani ya dakika 45, alafu mwisho wa siku tumeelekea kwenye matuta. Kamara ameonyesha ubora wake. Yaani leo ndio maana nikakwambia Simba ni materialist team. Materialist team ni timu ambayo ina prove by practical. Kamara leo amewaprove kwa vitendo kwamba asifananishwe na Diarra, ni vitu vitu.
94 kwamba kwako wewe Kamara ni bora kuliko Diarra kwa alichokifanya leo hii kwa penalti.
Sasa wewe kuna haja ya kuniuliza mimi? Wewe huwezi kuuliza matako ya mbwa wakati mkia unauona. Yaani huwezi ukauliza matako ya mbwa wakati mkia unauona. Kamara ni bora kuliko golikipa yeyote Afrika kwa sasa.
Hivi umezungumzia kwamba kuna watu walitia mkono. Watu walitia mkono kwa namna gani unavyomaanisha wewe?
Wewe umeona goli Yanga aliongea nini? Aliwaambia mwana Yanga yoyote mwenye kinyamkela, mwenye jini, mwenye kibuyu, mwenye kitu chochote, sababisha Simba siende nusu finali kwa maslahi ya timu yao. Sasa sijui maslahi gani? Sisi tunatetea maslahi ya taifa, wao wanatetea maslahi ya timu yao. Leo umemwona mpaka Mama Samia ameweka milioni ngapi? Kutoka milioni 5 amepandisha milioni 10. Kwa hiyo Simba leo ana milioni 20 za mama, tuna milioni 10 kutoka kwa Azim Dewji, na nilishawaambia Azim Dewji ameshasema I'm going to pay a debit which I be nini debited by what, by Simba fans. Umeelewa? Na kwenda kulipa